Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. Yaliyomo: Marekani yasema iko tayari kufanya mazungumzo na Korea Kaskazini baada ya Pyongyang kuahidi kuvunja kituo cha majaribio ya makombora. Tume ya uchaguzi DRC yaendelea kuelimisha watu kutumia kompyuta wakati wa uchaguzi. Na tumaini umekuwa na mchana mwema. Naitwa Mary Mgawe na kukaribisha katika Duniani Leo. Marekani imesema iko tayari kuanza tena mazungumzo na Korea Kaskazini baada ya Pyongyang kuahidi Jumatano kwamba itavunja kituo chake muhimu cha kufanya majaribio ya makombora, huku Rais Moon Jae-in wa Korea Kusini na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un wakiwa wameahidi kuigeuza peninsula ya Korea na kuwa eneo lenye amani lisilokuwa na silaha za nyuklia. Makubaliano na ahadi hizo zimetolewa wakati wa ziara ya kihistoria ya siku 3 ya Rais Moon nchini Korea Kaskazini. Abdu Shakur Abud anatuarifu.
Akikamilisha ziara yake hiyo ya kihistoria ya Korea Kaskazini hii leo, Rais Moon Jae-in wa Korea Kusini aliahidi kurudisha umoja kati ya mataifa hayo mawili yaliyotengana kwa miaka 70 alipokuwa anahudhuria sherehe za michezo ya kitamaduni ya kipekee iliyoandaliwa kwa niaba yake mjini Pyongyang hii leo.
Mwenyekiti Kim Jong-un na mimi binafsi tutawashika mikono wakazi milioni 80 wa Korea Kaskazini na Kusini na tutabuni nchi mpya. Hebu tusonge mbele katika mustakabali mpya wa pamoja.
Mwenyeji wake Kim Jong-un alionekana na furaha katika uwanja wa michezo uliojaa karibu watu 150,000. Alipongeza juhudi za Moon za kujaribu kuunganisha tena mataifa hayo mawili.
Rais Moon na mimi tumefikia makubaliano muhimu ya kujenga ushirikiano thabiti kati ya Korea Kaskazini na Kusini na kuanza safari ya kujenga amani na ustawi.
Ahadi hizo zilitolewa baada ya viongozi hawa wawili kukubaliana Jumatano kwamba Pyongyang itabomoa kituo chake cha majaribio ya nyuklia cha Tongchang-ri na kuruhusu wafuatiliaji wa kimataifa kushuhudia kitendo hicho. Zaidi ya hayo, Pyongyang imeahidi kufunga kinu chake kikuu cha nyuklia cha Yongbyon ikiwa Marekani tu nayo itatekeleza hatua sawa ambazo hazikutajwa. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo amepongeza mafanikio hayo na kusema atakutana na waziri mwenzake wa Korea Kaskazini mjini New York kando ya mkutano wa Umoja wa Mataifa wiki ijayo. Naye Rais Trump atakutana na mwenzake Moon huko huko New York kuzungumzia zaidi matokeo ya mazungumzo ya Pyongyang. Mbali na ahadi hizo, viongozi wa Korea mbili walikubaliana kuwasilisha pendekezo la pamoja kuandaa kwa pamoja michezo ya Olimpiki ya mwaka 2023 na kukubaliana kushiriki kwa pamoja katika michezo ya kimataifa ikiwa ni pamoja na michezo ya Olympic ya mwaka 2020. Rais Moon alikamilisha ziara yake ya kwanza Korea Kaskazini kwa kutembelea mlima Paektu ambako wazazi wake wanakotokea, na akiwa na mkewe walishangiliwa kwa shangwe na wakazi wa Korea Kaskazini waliofurahia matokeo ya mazungumzo hayo. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Shukrani Abud. Na tume huru ya uchaguzi nchini Kongo DRC inaendelea kuhamasisha wananchi kuhusu utumiaji wa kompyuta katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Disemba mwaka huu. Kiongozi wa tume huru ya uchaguzi CENI Kivu Kaskazini, Norbert Kasiwa, ameiambia VOA mafunzo kuhusu utumiaji wa kompyuta wakati wa kupiga kura yanaendelea kote nchini humo kabla ya zoezi la upigaji kura kufanyika Desemba 23. Amesema tume imejipanga vyema kuhakikisha kwamba kuna uelewa wa kutosha kuhusu matumizi ya kompyuta ambapo itakuwa ni mara ya kwanza kutumika katika uchaguzi DRC. Hatua hiyo ya kupiga kura kwa kutumia kompyuta imepingwa na makundi kadhaa nchini DRC ikiwemo yale yanayojulikana kama Filimbi, Lucha, upinzani na vilevile kanisa Katoliki kwa hofu kwamba unaweza kusababisha wizi wa kura.
Na kama unaona watu wote wanalalamika kuhusu hiyo mashini ya vote ni kwa sababu 2011 tume huru ya uchaguzi ilifanya manyanga mingi katika maandalizi ya uchaguzi ndani ya nchi.
Viongozi wa CENI Watupatie mwangaza mkuu juu ya uchaguzi yenyewe tunaenda fanya hapa kisha miezi miwili. Sababu hii uchaguzi tunaenda fanya hapa mu Disemba sio kama vile uchaguzi mwingine tulishofanya. Ndio ni sababu hayo inaomba mashini, na hizo mashini ni mashini ambazo watu wengi kwa Kongo mzima wayaona.
Bo kufatana na kizi bana expliquer, tunaweza ikubali kama bataenda nayo, kama haitakuwa mwile bwizi inaweza kubaliwa.
Viongozi wa Umoja wa Ulaya wanakutana mjini Salzburg nchini Austria kwa majadiliano yasiyo rasmi kuhusu maswala kadhaa, ikiwa ni pamoja na masharti ya kujiondoa kwa Uingereza kutoka kwa muungano huo. Serikali ya Uingereza imepoteza uungwaji mkono kuhusu azma yake ya kujiondoa kabisa kwa muungano huo, hatua maarufu kama Brexit, ambapo pia ingejitoa kwa soko la pamoja na ushirika wa utozaji ushuru sawa kwa bidhaa na kushiriki kwa biashara huria. Waziri Mkuu wa Japan Shinzo Abe amechaguliwa tena kama kiongozi wa chama chake baada ya kupata ushindi mkubwa ambao utamhakikishia mhula mwingine wa miaka 3 ofisini. Abe amemshinda kwa urahisi aliyekuwa waziri wa ulinzi Shigeru Ishiba katika uchaguzi wa chama cha Liberal Democratic kwa kupata karibu mara mbili ya idadi ya kura alizopata mpinzani huyo. Akizungumza na waandishi wa habari hivi leo, waziri huyo mkuu amesema kwamba sasa ni wakati wa Japan kukabiliana na Korea Kaskazini. Mkuu wa jeshi la hewa wa Israeli anakutana hivi leo na maafisa wa serikali ya Russia kuwasilisha ripoti kuhusu kutunguliwa kwa ndege ya kijeshi ya Russia iliyopigwa na roketi ya Syria mapema wiki hii. Maafisa 15 wa kijeshi wa Russia walikufa Jumatatu usiku baada ya ndege yao kutunguliwa wakati jeshi la Syria lilipokuwa likishambulia ndege za kijeshi za Israeli. Kwa pamoja, Russia na Syria zinalaumu Israeli kwa tukio hilo. Na kiongozi wa wanamgambo wa Hezbollah Hassan Nasrallah amesema kwamba kundi hilo lina makombora ya kutosha ambayo yatatumika katika kile alichokiita vita vikubwa vya siku zijazo. Amesema kwamba kundi hilo lina makombora ya kutosha ambayo yatatumika katika kile alichokiita vita vikubwa vya siku zijazo. Katika ujumbe wa video uliotumwa kwa wakazi wa kitongoji cha Dahie mjini Beirut wakati wa maadhimisho ya sikukuu ya Kiislamu ya Ashura, Nasrallah amesema makombora yanayomilikiwa na Hezbollah yatabadilisha kabisa matokeo ya vita vyovyote vya siku za usoni.
Mtaa wa Kibera jijini Nairobi ni moja ya mitaa duni yenye changamoto kubwa za ukosefu wa miundo msingi ya kupitisha maji taka. Hata hivyo, wahandisi kadhaa kwa kushirikiana na Umoja wa Mataifa wameanzisha mbinu mpya ya kusafisha maji taka itakayotumika tena kwa matumizi ya nyumbani na vile vile mitambo ya kusafirisha maji ya kisima kwa matumizi ya wakazi wa eneo hilo. Hubbah Abdi alitembelea eneo hilo na kutayarisha ripoti ifuatayo.
Mtaa wa Kibera jijini Nairobi ni moja ya mitaa duni nchini Kenya ambapo watu zaidi ya 400,000 huishi hapa. Hali ngumu ya maisha ikidhihirika wazi na jinsi wakazi wa eneo hili wanavyoishi licha ya mazingira chafu, huku magonjwa mbalimbali yakiwakodolea macho. Eneo hili halina sehemu ya kupitisha maji taka, huku kila sehemu mkondo wa maji chafu ukionekana kupita. Mto huu ambao unapita katikati ya mtaa huu uko chafu zaidi, mabomba ya maji yakipita ndani yake, na bila kujali wanawake hawa wanaonekana kuchota maji karibu na mfereji ulio mkabala na mto huu.
Ukiangalia ile maji sisi tunatumia ni ile maji ambayo iko mixed na hata na sewage, lakini Mungu hutulinda. Cause ukiona pipes zetu zinapita chini ya mitaro, zinapita chini ya sewage, choo. So huwa tunakunywa hii maji, wengine huwa tunavumilia, saa zingine tunachemsha na tunakunywa.
Hata hivyo, mambo yanaanza kubadilika katika mtaa huu baada ya wahandisi kuungana na kuunda mitambo itakayosafisha maji itakayokuwa salama kwa utumizi na kuweka mifereji katika sehemu ambayo haiko karibu na maji taka, na vilevile kuunda mitambo nyingine kusafisha maji taka kwa matumizi ya kinyumbani kupitia mradi wa Human Needs Project.
Lengo letu ni kuona, for example, kuna zile tunaita house gardens. Wanaweza tumia maji haya kupanda mboga, nyanya, Vitu kama hivyo, basically kuwasaidia kusupplement ile budget ndogo waliokuwa nayo. Wanaweza tafuta kwa mfano unga tu, alafu mboga wanaweza toa kwa home gardens zao na vitu kama hizo.
Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, mradi wa Human Needs Project unalenga kufanikisha utunzaji wa mazingira, kwani madhara yake yanaathiri kila mtu na haupaswi kuonekana kama jambo la serikali tu au sekta binafsi, kwani athari zake zinashuhudiwa na watu wote, na zisipozingatiwa vizazi vijavyo vitakumbwa na mtihani mkubwa katika upatikanaji wa maji safi na mazingira safi, hasa kwa wanaoishi katika mazingira magumu.
One great idea and project can really change people's life. See how
Wazo moja kubwa na mradi unaweza kubadilisha maisha ya watu. Tazama jinsi mradi ambao watu wanahitaji zaidi unavyopata ushirikiano, jinsi unavyopata watu maji ya kunywa, jinsi unavyojitegemea katika masuala ya maji taka, na sio tu kutoa mahitaji ya kimsingi, lakini pia kuja pamoja na kutoa mafunzo kwa wengine.
Hali ngumu ya maisha katika mtaa huu umewavutia watu wengi kufanya miradi kadhaa angalau kuinua wakazi wa eneo hili. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi.
Naam, na mbunge wa upinzani Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine amewasili nchini Kampala na kuwekwa chini ya ulinzi wa polisi hivi leo. Mpaka sasa haijulikani amepelekwa sehemu gani na polisi hawajazungumzia lolote kuhusu hilo. Tunaendelea kufuatilia suala hili na tutawaletea ripoti zaidi. Na katika habari za burudani hivi leo, Mkamiti Kibayasi ametuandalia ripoti hii.
Mkurugenzi wa filamu ya The Lord of the Rings Peter Jackson amezungumza na timu ya masuala ya kisheria ya mwigizaji Ashley Judd na huenda wakatoa ushahidi wenye nguvu unaounga mkono madai yake na kesi ya kadhia ya ngono dhidi ya mzalishaji wa filamu Harvey Weinstein. Kesi ya kiraia ya Judd ilifunguliwa April alipomshutumu Weinstein kwa kumbugudhi Jackson mwaka 1998 kutoshiriki kwenye filamu ya Lord of the Rings katika kulipiza kisasi kwa yeye kukataa mahitaji ya ngono ya Weinstein. Katika habari nyingine, mahakama ya rufaa ya Ufaransa imeidhinisha uamuzi wake kwamba wakurugenzi wawili wa jarida la macelebrity huko Ufaransa la Closer wanatakiwa kutozwa faini ya dola 52,500 kwa kuvujisha siri za Kate Middleton wakati waliposambaza picha za Duchess of Cambridge mwaka 2012. Na tamasha la 16 la filamu Pyongyang limefunguliwa Jumatano likiwapa wa Korea Kaskazini fursa iliyoadimu ya kuangalia filamu za kigeni. Kulingana na waandaaji ni kwamba tamasha la mwaka huu litaonyesha zaidi ya filamu 500 kutoka zaidi ya nchi 40.
Naam, na kwenye chumba chetu cha habari tuko naye sasa Mkamiti Kibayasi, ambapo Mkamiti, tungependa kujua zaidi kuhusu suala hili la tamasha la filamu ya Korea Kaskazini. Karibu sana.
Asante sana Mary Mgawe kunikaribisha katika burudani ndani ya Duniani Leo.
Sasa umezungumzia kuhusu tamasha hili la filamu huko Korea Kaskazini. Nchi hii imekuwa gumzo katika vyombo vya habari kwa muda mrefu sasa. Kwa nini filamu za kigeni ni nadra kuonyeshwa katika nchi hiyo?
Mary, kwanza inabidi tufahamu filamu za kigeni kama ulivyosema ni nadra kuonyeshwa huko katika taifa hilo. Si nadra tu kwamba filamu za kigeni ni uhalifu kuonyeshwa ndani ya taifa la Korea ya Kaskazini. Na kama utakumbuka vyema, na kulingana na mitandao mbalimbali inayofuata masuala ya habari kama mtandao wa Express unaeleza kwamba mwaka 2013 kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un aliwanyonga watu 80 hadharani kutokana na kwamba walikuwa wakiangalia filamu za kigeni, na ameweka sheria kali kutokana na sera ya ukiritimba iliyopo ndani ya taifa hilo, lakini bado watu wanapita kinyemela wakiwa ndani ya majumba yao, wanaibia hapa na pale, wanaangalia filamu hizo za kigeni.
Shukran sana Mkamiti kutoka chumba chetu cha habari. Na hapa ndio tunafika mwisho wa matangazo ya Duniani Leo. Tuonane tena kesho katika matangazo mengine.